KTN News, Nairobi.
Aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich amefunguliwa mashtaka upya kuhusiana na sakata ya ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer. Rotich pamoja na aliyekuwa meneja mkurugenzi wa KVDA David Kimosop, Kennedy Nyakundi, Jackson Kinyanjui na Titus Mureithi wanakabiliwa na mashtaka ya kula njama ya kutapeli serikali zaidi ya shilingi bilioni 60. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma aliafikia kubadilisha mashtaka ya awali ya kumfanya aliyekuwa katibu katika Wizara ya Fedha Kamau Thugge pamoja na mtuhumiwa mwingine Susan Koech kuwa washahidi wa serikali. Rotich na wenzake walifika mbele ya Jaji Douglas Agoti walikokana mashtaka hayo.
Dam, a project you knew was not approved and in respect of which you failed to comply with Section 3 as read with Section 78 of the Public Private.
Mataifa 29 yanahofia kuwa na visa vya ugonjwa wa polio licha ya bara la